Tukiangalia goli lilivyotengezwa tunamuona Clatous Chama kwenye eneo la namba 10. Baada ya Saido kutoka, Clatous Chama amecheza namba 10. Kwenye eneo la namba 10 tunaona Clatous Chama anatoa asisti na kumwasisti Fredi. Tunaangalia utulivu ambao Fredi yuko nao, amekimbia kwenye mikimbio sahihi, amepitishiwa pasi, amepokea Fredi, lakini hata mazingira ya goli Fredi wakati ana mpira lakini alikuwa anakabwa na Baka, lakini ametumia uzoefu wake na ameweza kuscore hili goli. Tunamwangalia hapa, tunaona hata Baka namna anavyokaba. Kwanza ameenda kufata mpira amekosa, ameanguka chini, anainuka tena, bado anaanguka tena. Ni namna ambayo alikuwa Fredi amekwepesha mpira ili beki asiweze kuchukua na kuweza kushinda kwa rahisi, na Diarra hakuwa na namna ya kuweza kushuhudia mpira ukienda kambani. Kwa kipindi cha pili baada ya Simba kupata goli, tuliona mpira wa kasi, Simba wakiwa wanahitaji sasa zaidi kushinda kwa kuweza hata kupata sare, lakini hakukuwa na namna ambavyo Yanga walitegemea gemu ile kuisha ndivyo ilivyokuwa imeisha.